Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wapendwa, ninataka niwakumbushe kitu kimoja. Ujio wa Yesu hakuna mtu ambaye atakayekutambua. Yesu hatamjulisha mtu kwamba nitakuja siku fulani. Ninataka nitoe mfano kwenye umeme na maji. Hivyo vitu wakati vinakuja havikujulishi kwamba tunakuja. Kama ni umeme unakata, haukujulishi kwamba unakata. Ulikuwa una mwanga, palikuwa peupe, ghafla umeme unakata, panakuwa peusi, panakuwa giza. Hujui kwamba umeme unakata muda fulani, haujui kwamba umeme unakata dakika fulani, haujui maji yanakata dakika fulani, haujui umeme unarudi dakika fulani. Na Yesu atarudi kama hivyo hivyo umeme unavyokata na kurudi. Yesu atarudi kama maji yanavyokata na kurudi. Upendo umeisha kwa watu. Watu wamekuwa wanyama. Ndugu kwa ndugu wanauana kisa mali. Ndugu wanatoa wazazi wao kisa mali. Tunaenda wapi? Unakaa kanisani ni mzinzi, unakaa kanisani ni mlevi, unakaa kanisani ni mchawi, mshirikina. Unaingia madhabahuni umevaa mahirizi. Yaani sijui mbingu unaoelekea ni ya ndugu yako au ni ya babako au ni ya mjomba wako. Badilika. Neno la Mungu linasema kwamba tumtafuteni Mungu kwa bidii, kwa sababu Mungu anaweza kila kitu. Oh, haleluya. Nenda madhabahuni. Madhabahuni yanatoa kweli. Madhabahuni yanaponya. Madhabahuni anainua. Ulikuwa huna mtoto, muda huu una mtoto. Ulikuwa umetasa miaka nenda rudi, lakini muda huu una mtoto. Ulikuwa umetafuta mchumba umekosa, lakini umeingia madhabahuni umepata mchumba. Madhabahuni anatawala. Madhabahuni anagusa, anaponya. Uliugua miaka ukaingia madhabahuni, lakini uliona mkono wa Bwana. Oh, haleluya. Mwambie Mungu, Mungu anaweza. Mungu hashindwi na lolote. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu ni yule yule, hajawahi kubadilika. Oh, haleluya. Alitoka mbinguni akavua uzuri wake, akaja hapa duniani akajifanya mwanadamu kama wa kawaida, akamwaga damu yake ili sisi tuwe huru, ili sisi tuwe na amani. Ni nani ambaye ana upendo kama wa Yesu? Hayupo, hayupo kabisa. Upendo wengi sana umepoa. Mshukuru Mungu kwa uhai ulionao, pia umshukuru Mungu kwa pumzi unazozitumia. Ni wengi sana ambapo yani wanatamani, ni wengi sana wanatamani kuona siku hiyo wewe ulionayo. Ni wengi sana wako hospitali wamehangaika, wamekosa msaada. Fikiria Mungu akitaka wewe mwenyewe anaweza kukunyang'anya pumzi ulizonazo. Wengi sana tumezoea kujivunia mwili. Huu mwili ni nyama inayooza. Huyu mwili sisi tukifariki, siku ya tatu naanza kuwa mweusi, unakuwa mweusi. Wiki moja unaanza kumonyomoka, ule mwili unaanza kuoza. Mwezi inaanza kuwa mifupa. Baada ya mwaka ile mifupa na inaanza kuwa, yani inaanza kuwa changarao. Hakuna kitu cha kujivunia katika ulimwengu huu.
Ndugu mpendwa, inabidi tukae makini na tukae kwa maombi popote ulipo, hata kama upo ofisini, upo shambani, haijalishi uko sehemu gani, upo barabarani, unaendesha boda, unachoma mahindi, unafanya biashara yako, unafanya migahawa, chukua hata dakika moja tu mshukuru Mungu kwa uhai ulionao. Ni wengi sana ambao wametangulia mbele za haki. Ni wengi sana ambapo wameshaondoka, ambao wanakuzidi uzuri, wanakuzidi kumtumikia Mungu. Lakini muda huu na saa hii hawazungumzwi katika ulimwengu huu. Imebaki historia yao, lakini wewe upo. Wewe najua ni mtenda dhambi, ni mdhaifu, lakini mbele ya Mungu kuna kusudi. Mungu ana kusudi na wewe, ana sababu kufika, yani kukufikisha muda huu, ana sababu na wewe. Wewe ni chombo, acha kujichafua. Wewe ni chombo kilicho bora. Muombe Mungu akuwezeshe, akupe nguvu ili ya kuweza kuyashinda ya ulimwengu. Majaribu ni mengi. Umeelemewa na mizigo, unawaza kodi niitoe wapi? Unawaza nisomeshe watoto, hii ada naitoa wapi? Unawaza matumizi ya nyumbani, vikoba vimekuwa vingi, mawazo yamekuwa mengi, amekuelemea. Yote mwachie Mungu tu, anaweza, atakupigania. Ninakushukuru wewe ambaye umenifuatilia katika ujumbe huu. Pia na Mungu akubariki sana. Mungu ainue kazi za mikono yako, akubariki, abariki na watoto wako, abariki kizazi chako, na kuombea kwa Mungu pia na wazazi wako, na watakia wawe na maisha marefu sana hata kama siwafahamu. Mungu akubariki, Mungu pia akuinue. Amen.